Hallelujah.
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 You can do better than that.
Unaweza kufanya zaidi ya hiyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, the Bible says when there is two or three,
Unajua kwamba Biblia inasema wakati wako watu wawili ama watatu,
I'm there also.
na mimi niko pamoja na nyinyi.
Before I say anything,
Kabla sijasema kitu,
first,
kwanza
I'm saying thank you
nitasema asante
to the father of this house.
kwa baba wa nyumba hii,
And thank you for all the kwa batumishi bote bale banangalia kazi ya Mungu.
na tena asante for all the servants that do the work here.
Mimi nasema Mungu amibariki na Mungu amione na Mungu azidi kumibariki, azidi kumibariki.
I say that God bless you and may God see you, but also may God continue to bless you.
Mimi nasema sauti ile mtasikia kwa siku ya leo
The voice that you're going to hear today,
ni paka sauti moya na moya ile mnasikiaka.
it is the same one that you always hear every day.
Mimi niko na miomba mweke kwa akili sana.
But today I want you to pay attention a little bit, because I will not take much of your time.
Ndio sitamichukulia muda yenu mrefu, sitambeba wakati mrefu, sitamikokota huku na huku.
I will not take much of your time. I won't pull here and there.
Kile mimi natafuta ni kia kusema, kile mimi nataka
What I'm trying to say,
ni kia kusema sauti ingie ndani yako
it is that the voice may go inside of you,
na sauti ikutumikishe.
and may that voice uses you.
Again, I'll say sorry.
Pia nitasema samahani.
Ndieleza mtoto yangu akusema akuye afanye interpret kwa Swahili ile mimi nasema.
Sorry.
Ndieleza mtoto yangu wa mwisho.
I gave birth to my first son.
Okay, sorry. You see my Swahili is bad. Sorry.
Yeah.
I was talking to my son today
Nilikuwa nikizungumza kwa kijana yangu leo
because I always speak in Swahili that he can understand that Swahili.
kwa sababu mimi naongea Kiswahili ambaye yeye anaweza kuelewa.
Immediately when I was there, he called me.
Na hapo hapo nilikuwa hapa, akanipigia simu na nikaenda nje na akasema, "Papa,
I went outside and he said that, Daddy, my car is not starting.
gari yangu haitembei ama haiwaki."
And I said, it's okay, just stay home.
Nikasema usijali, we baki hapo.
Now the time that I was putting the offering here,
Na wakati nilikuwa nikitia sadaka yangu hapa,
I see my brother there. I think the third line.
nikaona ndugu yangu hapo katika mstari wa 3 hapo nyuma.
I check, I said, this is my son again, is here, but he's telling me that the car is not starting.
Na nikasema nikaona huyu ni kijana wangu namuona hapo, lakini alisema kama gari haiwezi kusimama.
I was bothered the time that he turned like this.
Na wakati alizunguka kidogo nikasema, ah, si yeye.
It's not the one. Hallelujah.
Amen.
My message today,
Neno langu la leo
entitled,
ina neno ama ina theme ya kusema,
the title is, I'll say the title is almost three titles.
na nitaweza kusema kama ama nukta ya leo iko maybe mambo matatu
Okay, before anything,
kabla ya nyingine.
I will say this October is October of miracle.
Nitasema hii mwezi wa Oktoba ni Oktoba ya baraka, ya miujiza.
Let this October bring blessing in your life.
Acha hii mwezi wa Oktoba ilete baraka katika maisha yako.
I know God is going to speak to you today.
Ninajua ya kuwa Mungu atazungumza na wewe siku ya leo.
This October is your day.
Hii mwezi wa Oktoba kabla haijaisha,
Before this October ends, let this October bring blessing in your life.
acha ilete baraka katika maisha yako.
I know we have almost some few days to October finish.
Ninajua tuko tuna masiku kidogo ili mwezi wa Oktoba ishe, lakini acha hii mwezi wa Oktoba
But let this October bring healing into your life.
ilete maponyaji katika maisha yako, ilete maisha mapya katika maisha yako,
Bring new life into your life. Bring something that you are expecting to have in your life.
ilete mambo ambayo ulikuwa unategemea kupata katika maisha yako.
I'll call each and everyone just to stand.
Nitaita kila mtu kuweza kusimama.
I need everyone to talk to his God.
Nahitaji kila mtu aongee na Mungu wake.
You are going to say, God, speak to me in the language that I can understand.
Utasema ya kuwa Mungu, zungumza na mimi katika lugha ambayo unaweza kuelewa, kwa sababu unajua lugha zote na huwezi unaelewa lugha zote.
Because you can understand certain language, you can't understand any language. But right now, you are going to stand and we are going to pray.
Lakini muda kama na huu utasimama ndugu yangu, na tutaanza kuomba, na baada ya kuomba tunaenda katika neno ya Mungu.
After praying, we are going straight to the word of God. Hallelujah.
Amen.
Let us pray and tell God, God, speak to me in the language
Tuombe tafadhali na kuambia Mungu, Mungu zungumza na mimi katika lugha
that I can understand.
ambayo ninaweza kuelewa.
Let us pray in the name of Jesus.
Hebu tumuombe Mungu katika jina la Yesu.
Ambuye Mulungu mukulu, inu olemekezeke, inu akumwamba mwamba, inu amene mnariko, inu amene muliko mbyanga, ndiri kuyamikani okutamandani kamba kachikondi, kamba kachifundo chanu.
Hallelujah.
Mbyanga chitani zodabwisa pasiku ya lelo. Mbyanga chitani zodabwisa pasiku ya lelo. Atate, onani vana vanu. Mbiyanga vapaseni zamene zavasowa mkati ka umoyo wawo. Mbiyanga vadaliseni, mbiyanga vapaseni ingankale paliponse pamene valindira madaliso kuchokera kuli imwe Mulungu wa mphamvu zonse. Mulungu wanga, ndiri kupempha kwa inu Atate, ingankale pasiku ya lelo, ingankale preaching ya lelo, mbiyanga lekani nkale preaching yogwira munthu umodzi olo babiri, lekani nkale preaching yochinja mitima za bantu, lekani nkale ulaliki wakuti wamene uzaleta fruit kumupando wanu wa ulemerero kumwamba.
Amen.
Ni muzina la Yesu Kristu nipempha ndikuyamika, amen.
Amen.
I entitled my message, I Am Coming Out of Fire.
Ninatoka ndani ya moto.
I think everyone know the preaching of last week.
Ninajua kila mtu alisikia mahubiri ambayo ilipita juma iliyopita.
Last week, our preacher preached about the fire.
Hiyo juma mhubiri alihubiri juu ya moto.
But today, believe that you are not coming out of fire empty-handed.
Lakini leo amini kama utoki nje ya moto ukiwa mkono mikavu.
Because that fire you are passing through is a setup for a lift up.
Kwa sababu hiyo moto ambayo unapitia ni setup ambayo unaweza kuinukia hapo ndani.
Ile moto wanapitamo is a setup for a lift up.
The fire that you are going through ni moto ambayo inatengenezwa juu uweze kuinuka.
Na mkati ya moto mule, ndani ya moto,
Inside of that fire,
okay, I'll try in English, sorry.
it's okay.
Inside of the fire, you are not coming empty-handed.
Ndani ya hiyo moto
You are coming with your blessing.
hautoki ukiwa mkono miautu, unatoka na baraka yako, unatoka na kila kitu ambacho unategemea.
You are coming with everything that you want. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We are going straight to the word of God.
Tenda katika neno ya Mungu,
Daniel chapter 3,
kitabu cha Danieli sura ya 3
verse 17.
mstari wa 17.
Yeah, you can read. Okay, just a minute. Daniel chapter 3,
Kitabu cha Danieli sura 3
17 verse.
mstari wa 17.
We are going slowly, slowly.
Tutaenda pole pole.
We are going to jump scripture to scripture.
Tutaenda verse kwa verse.
You can read.
Daniel chapter 3.
Yeah, Daniel chapter 3, verse 17.
You want me to read in Swahili or English?
No English.
English? We're going to read the word of God in the book of Daniel chapter 3 verse 17. The word of God says this: If we are thrown into the blazing furnace, then the God we serve is able to deliver us from it, and he'll deliver us from your majesty hand. Amen.
Hallelujah.
Amen.
And the Bible says,
Na Biblia inasema
Shadrach, Meshach, and Abednego,
Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa katika shida.
they were in trouble. You know, The king Nebuchadnezzar, he made the image and he made declaration.
Unajua kwamba mfalme Nebukadneza alifanya sanamu na akasema ya kuwa, na alisema hivi,
And he said, everyone, if the trumpet trump,
kila mtu wakati trumpet italia
and everyone must bow.
ni lazima kila mtu aabudu
And to bow to the God of image.
na kuweza kuabudu hiyo sanamu.
And Shadrach, Meshach, and Abednego.
Lakini Shadrach, Meshach na Abednego, mnajua gisi ulivyo, wakati watu wanakutazama hawezi kujua Mungu wako.
You know, the way you are, when people look at you, they can't see your God. But there is time that if people are looking at you like this, they can see your God.
Lakini kuna muda ambapo watu wakikutazama hivi wanaona kuna Mungu hapa.
And you know, devil is dead. Satan is dead.
Na unajua kwamba shetani amefariki.
But the spirit, oh sorry, Judah.
Unajua kama Yuda amefariki, Yuda alifariki,
Judah is dead, but the spirit is well and alive.
lakini roho ya Yuda inaishi.
You know the time that Shadrach, Meshach, and Abednego, they didn't bow by the God image.
Unajua wakati Shadrach, Meshach na Abednego hawakuabudu hiyo sanamu, kulikuwa watu hapo,
There were people there. There were people looking at Shadrach, Meshach, and Abednego.
watu walikuwa wakimtazama hao vijana na wakaenda kwa mfalme.
And they went straight to the king. Oh, king, live forever.
Mfalme, uishi milele.
There is three people.
Lakini kuna watu watatu,
When trumpets trump,
wakati hiyo tarumbeta ililia,
they didn't pray to the God, that the God image.
hawakuabudu hiyo sanamu ambayo ulifanya.
And the God was, I don't know the way that I'm going to use.
Na mfalme, sijui nitumie neno gani hapa,
Akasirika sana.
he was so angry.
Akasirika sana.
He was so angry.
Akasema ni banani bale?
And he said, who are these people?
Ubalete pa bupeshi.
Bring them here.
Ubalete kwa bupeshi.
Bring them here.
Unajua njo kile mimi natoka mkuelezea hapa sasa.
Do you know what I'm trying to say you here right now?
Kama mtu anakuangalia hivi, astaona sasa uko na Mungu.
If someone looks at you like this, they won't know that you have a God.
Meba kukamate ndio bataona sasa uko na Mungu.
But let them capture you, and that's when they will see you have a God.
Bakaleta Shadrach, Meshach and Abednego kwa king.
Now they brought Shadrach, Meshach, na Abednego in front of the king.
King alikuwa shashirika sana.
And the king was so angry.
Alishirika sana.
He was so angry.
Akasema weye amu, oh my God.
And he said, you, where were you?
To continue, this week 18.
Let's continue. Verse 18. The word of God says this in Daniel chapter 3, verse 18, as we continue to read. But even if he does not, we want you to know, Your Majesty, that we will not serve your gods or worship the image of gold you have set up. Amen.
Hallelujah. You know, kuko kitu ingine
Unajua kuna kitu nyingine,
au yakionaka kinafanishika.
you haven't seen it being accomplished.
Me Biblia inatuomba tunapaswa tunakuwa na imani.
But the Bible tells us to have faith.
Shadrach, Meshach and Abednego abakuonake Mungu anaponesha bantu mumoto.
Shadrach, Meshach, and Abednego, they did not see God resurrecting people from the fire.
Me banelezea king asema hii tunakuweka kwa attention yako, hata ikuye vile, hata Mungu mwenye asta tukombola kwako,
But when they go to the king, that this you are putting to your attention, that it has to be done that way, even if God does not rescue us from your hands, but us, we will not worship this.
me sisi hatutaabudu hii. You know, kuko kitu ingine Mungu anafanya mu maisha
You know, there are things that God do in life,
atuonake sana ni baraka.
and we don't see that is a blessing.
Man of God alipita hapa kumbele
Mtumishi alipita hapa, he was here in front, and he said this.
anasema wakati ile balifunga Paul,
When they captured Paul,
baranza kwenda kumpeleka kubutumwa, baranza kwenda ku Rome,
going to be a slave, where they were going in Rome,
na ile nani bato balikuwa nayo ikapasuka pamai na bakatoka mpembeni ya nani
and the ship that they were in, it just broke in the water. And they swam close to the shore of the lake.
ya kikavu, Bakafika pale kulikuwa baridi sana.
And when they get there, it was very cold.
Bakakutanisha kamukini kengine hivi.
And they saw a small little village town there.
Bakakwenda bakaikala kumoto.
And they sat on the fire because they were guiding some fire there.
Banaanza kuota moto. Paul anakamata kuni
And Paul took the hood to put into the fire
aweke mumoto mpaka pale viperi kakuya ikamuluma.
until where the viper came and ate Paul.
Kuko wakati kama Mungu anafia kupandisha, bala bantu banaanza kusema
You know, there's some time that when God lifts you up, when the people start saying,
pale nyoka ikamuluma.
if the snake would be able to capture him, that this person, even if they were healed,
Asema no, huyu mtu ate alipona, alikuwa ni huyu mtu ni walufu tu.
this person is just someone who's supposed to die.
Me pale banangala nyoka na ikamuluma Apotre Paul,
But Paul saw that the snake ate Apostle Peter, Paul.
na wakati ile nyoka ikamuluma akaikamata kumukono akaitupa moto.
And when that snake bit Paul, he took the snake by his hand and threw it into the fire.
Paka bale bantu bamwa benye bale banaanza kumkritike,
And when the people were just criticizing him, they now started changing their words.
bana changer misemo. Bana changer misemo.
And they changed their words. And they were saying, this is God.
Banasema huyu ni Mungu. Mimi nasema mtu akukamate njoo ataona mkono wa Mungu.
I'm saying, may someone capture you. That is when they will see the hand of God.
Kama upate problem, kama binti yote kuna kutembelea mzuri, utaona sa binti yote kutupaka vile napashwa.
If you have a problem, if everything goes well, you will just see that everything is just normal there.
Hallelujah.
Amen.
20.
Chapter 20. And commanded some of the strongest soldiers in his army to tie up Shadrach, Meshach, and Abednego and threw them into the blazing furnace. So these men, wearing their robes, trousers, turbans, and other clothes, were bound and thrown into the blazing furnace. Amen.
Mutumi ule king
Now, Mfalme,
akaita bantu yake.
he called his army.
Bantu yake bala balikuwa bantu bala ranza kuwekea kwa akili sana.
He called the people that were so tied in their mind.
Balikuwa bantu banene, balikuwa bantu ya kunyangula vyuma, balikuwa bantu ya kusema kwa unamwangalia hivi,
They were so giants. There were people who were lifting, and when people could look at them,
unaona sasa kama anakukamata kumkono hivi, unasema mkono itavunjika.
they could see if they could just take you from your hand or capture you, you will feel like this hand is going to get broken.
Bakakamata Shadrach, Meshach and Abednego njo kuwapeleka kumoto.
And they took Shadrach, Meshach, and Abednego to take them into the fire.
Munayua mbele avant kuwapeleka kumoto, King alisema bafanye ile moto ikwe 7 times.
But before they took them to the fire, the king said that to make that heat more heated up 7 times.
Unaona 7 times ni namba ya Mungu mbele.
That 7 times is the number of God. That 7 is the number of God.
Bakakamata Shadrach, Meshach and Abednego
And they took Shadrach, Meshach, and Abednego,
bakaenda nabo kumoto.
and they took them into the burning fire.
Bible inasema
And the Bible says,
bale benye banani, I don't know vile mitaita Mswahili. Okay. Bale benye bale balikamata Shadrach, Meshach and Abednego
the people who captured Shadrach, Meshach, and Abednego,
ava bayafika hata kumoto.
even before they arrived to the burning fire, the blazing fire, and the Bible says
Bible inasema moto ikawakamata paka pale, bakakufa mara moya.
that the fire first took them. They died straight.
King alikuwa pale konaona, akuwaze, akukumbuke, asai kitu kinafanyika ni kitu kani.
And the king was there seeing that. He did not think. He did not remember that what's happening here, what's going on here.
Bakukamate,
Let them take you, capture you.
ndio pale wataona mkono ya Mungu pa kichwa yako.
That is when they will see the hand of God on your hand.
Bakutenkeshe, bakutenkeshe,
Let them shake you.
bataona mkono wa Mungu.
That's when they will see the hand of God.
Mkono wa Mungu unaonekana kama saa ya problem.
The hand of God, normally it's being manifested when there's problems.
Wakati ile bantu banasema
When the people are saying,
fashile banaishia,
where they're stopping at,
ndio pale mkono wa Mungu unaanzia.
that is where the hand of God starts.
Bakachukua Shadrach, Meshach and Abednego bakabatupa mumoto.
And they took Shadrach, Meshach, and Abednego, and they throw them into the burning fire.
Kuko kintu kimoja kinafanyika pale.
You know that there's something that is happening right there.
Tunaenda kutafuta makazi.
We normally go and look for jobs.
Mais Shadrach, Meshach and Abednego bakutafute kazi hapana.
But Shadrach, Meshach, and Abednego did not go and look for jobs.
Njo pale mimi nasema hutatoka mule mumoto
And that's why I'm saying you'll not leave that fire
empty handed.
Mikono miwazi.
Hautatoka mumoto mikono miwazi.
You will not leave the fire empty-handed.
Utatoka na blessing yako.
You are going to get there with your blessings.
Kama Shadrach, Meshach and Abednego balitoka mumoto,
Just as Shadrach, Meshach, and Abednego, they left the fire,
banapata kazi.
now they found job.
Mimi nakueleza sasa, hutatoka mumoto empty handed.
I'm telling you, you will not leave that fire empty-handed.
Hautatoka mumoto mikono wazi.
You will not leave that fire empty-handed.
Uko natoka na blessing yako leo.
You are going from that fire with your blessings.
Before 24 hours leo
Kabla ya saa 24 leo siku ya leo, you are going to see your blessings coming up.
utaona blessing yako itakuya. Na Mungu anabakiaka paka Mungu.
And God remains to be God.
Kile Mungu anabariki hakiwezi kubadilika, hapana.
What God blesses, He can also can't change. Amen.
30. We are going to jump to 30.
Tutaruka kwenye mstari wa 30 ama 30. Then the king promoted Shadrach, Meshach, and Abednego in the province of Babylon. Amen.
We are going to say the same. Then the king promoted Shadrach, Meshach, and Abednego in the province of Babylon.
Na mfalme akawainua Shadrach, Meshach na Abednego katika province ya Babiloni.
Kutoka mumoto.
From the fire,
Kutoka mumoto. Balikwenda mumoto mule.
they went to the fire,
Bantu banasema aba kunaisha.
and people were saying they are now done.
Kwabo kunaisha.
It's over for them.
Kwa hakuna tena, hakuna espoir yoyote.
There is no hope here.
Njoo moto haikuchezeshe.
Because the fire does not play with you.
Shadrach, Meshach and Abednego baliona moto.
Shadrach, Meshach, and Abednego, they saw the fire.
Na bantu banasema kwabo kunaisha.
And the people were like, it's over for them.
Banandika full stop.
And they wrote there, Kwisha.
Aba kuyue pale.
They didn't know
Apre pale ni baraka yabo.
that after that, it was their blessings.
Ilikuya lufu,
It came first death, and it's being transformed, it becomes a blessings.
inapinduka, inakuwa baraka.
Amen.
Mimi nakueleza the place you suffer the most.
Nataka nikwambie mahali umesufiri sana,
Mahali unasufiri sana,
the place where you suffer the most,
njo pale utapata baraka yako.
that is where you're going to get your blessings.
You are not a Christian to suffer again.
Wewe si Mkristo wa kusumbuka tena.
We are a Christian to get everything that God.
Sisi ni Wakristo wa kupata kila kitu ambacho Mungu.
Sisi ni Wakristo kupata kitu kyokyote kile Mungu anatuelezea.
We are Christian that we need to receive everything God has promised us.
Hatuna Bakristo njoo kusema njuu ya jina tu.
We are not just Christians for the sake of the name.
Me
But today,
leo utatoka na baraka yako.
you are going to live with your blessings. You are going to live with your blessings.
Utatoka na baraka yako.
Amen.
Tunaweza kuwa tuko na mweye hapa Mkanada.
We can be with you here in Canada,
Mais kuko bantu bako nateswa sana tu balitoka Afrika.
but there are some people who are suffering a lot.
Canada ni jina mzuri.
Canada is a good name.
Mais kama unapita tu unazunguluka zunguluka utakutanisha bantu wale tunatoka nabo nyumbani.
But you say that people that we come from, where we come from,
Abana na pa kukamatia hapana.
they don't even have a place where to lean on.
Mimi nakumbuka na histoire moja mu Bible.
I remember one story in the Bible.
There was certain man.
Kulikuwa mtu mmoja.
Unaona kama Bible inasema certain man.
Unajua kama Biblia inasema kulikuwa mtu mmoja.
Hakuna jina.
There is no name.
That means it's not important at all.
That hiyo inamaanisha kama haikuwa hata na maana yoyote.
Anekana pa beautiful gate. And oh, he stand on the beautiful gate.
Alikuwa akisimama katika mlango mzuri sana.
Oh, alikuwa anasimama katika mlango mzuri.
Yeah.
Amen.
Amen.
Alikuwa anasimama katika mlango mzuri.
He was standing into a beautiful gate,
But there was akukuye beauty ndani yake hapana.
but there was no beauty.
Life yake ilikuwa ugly.
Hakukuwa buzuri ndani ya maisha yake. Maisha yake ilikuwa tu mabaya, machafu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Shadrach, Meshach and Abednego
Shadrach, Meshach, na Abednego,
banatoka mumoto na baraka yabo.
they left the fire with your blessings.
Banatoka mumoto na baraka yako.
They left the fire with their blessings.
Na Mungu anatuelezea na Biblia inatuelezea, inasema Mungu ni namna moja, is the same
And God is telling us, and the Bible is telling us, that God is the same Mungu ni yule yule.
Mungu ni ule ule jana, leo na kesho yake.
God is the same today, tomorrow, and forevermore.
Hallelujah.
Amen.
Bile bintu bene Shadrach, Meshach and Abednego balipitamo,
The things that Shadrach, Meshach, and Abednego went through,
na wewe na mimi tuko napitamo.
we are also going through the same thing.
Me leo uko natoka na baraka yako.
But today, you are living here with your blessing.
Mimi nasema kitu kyote kile kinakuderange maisha yako
I'm saying everything that is making you trouble in your life, that is fire.
ni moto ile. Hallelujah.
Amen.
Nitaomba, let's shout fire.
Fire.
You are not shouting, you are talking.
Hampigi kelele ya kusema moto, lakini mnazungumuza.
Hallelujah.
Amen.
Everything is low.
Kila kitu kiko pole pole, sijui kwa nini.
Hallelujah.
Amen.
Everything is low.
Kila kitu iko baridi baridi. Na kuna snow nje.
I'll change my topic.
Nitaweza kubadilisha.
There is 7 things that God has done for you.
Kuna mambo masaba ambayo Mungu ametenda juu yako.
There is 7 things that God has done for you.
Kuna mambo masaba ambacho Mungu ametenda juu yako.
Hallelujah.
Amen.
Other people, they are not with me.
Na kuna watu hawako na mimi.
Hallelujah.
Amen.
I don't know if it's my language
Sijui kama ni juu ya lugha yangu
or it's myself.
ama ni mimi mwenyewe,
I think this, but for me, the Spirit of God is in this place.
lakini kwa niaba yangu Roho wa Mungu iko mahali hapa.
The Spirit of God is in this place.
Roho wa Mungu iko mahali hapa.
No matter what,
Malgre kitu gani,
the Spirit of God is in this place.
najua Roho ya Mungu iko hapa.
I said there is 7 things
Nasema kuna mambo masaba
that God done for you.
ambayo Mungu amekufanyizia.
There is 7 things
Kuna mambo masaba ambayo Mungu
that God done for you and me.
amekutendea wewe na mimi.
Hallelujah.
Amen.
I think I'll stop there.
Naweza nitaweza kusimamia hapa.
I'll stop there.
Nitasimamia hapa.
I'll say only my only testimony. I have lot of things to say, but the Spirit say,
Nina mambo mengi ya kusema, lakini Roho inasema nitasimamia hapa.
I'll stop here. I'll stop here.
Nitasimamia hapa.
I'll stop here.
Nitasimamia hapa.
Before stopping here,
Lakini kabla sijasimama,
I have certain video that I need to show you.
nina video fulani ambayo naweza kuonesha. Can you play there?
You know this video?
Unajua kwamba video hii, unaona video hii,
You know this video? You know, by myself,
mimi binafsi
I don't know how to speak English.
siwezi weza kuzungumza Kiingereza
And I didn't even explain where I am coming from.
na hata sikueleza mahali ambapo nimetokea.
You know where I am coming from?
Mahali ambapo nimetokea ninazungumza lugha 12.
I speak 12 languages. That 12 languages,
Na hiyo lugha 12
I can say no Swahili
naweza kusema hakuna Swahili na hakuna Kiingereza.
and English. The time that I reach here in Canada,
Lakini wakati nilifika hapa katika mji wa Canada,
I think Papa can be witnessed by myself.
ninazania kwamba baba hapa alikuwa mshahidi mwenyewe kwenye nimetokea,
Where I'm coming from, from my grandfather,
kwenye wazazi wangu ama watate wangu wametokea, alikuwa ni mtumishi.
he was a pastor. My father,
Baba yangu mwenyewe alikuwa askofu, na jamaa zote
bishop, and all the families, and the grand-grandchildren.
na hata wajukuu.
I'm not coming from anywhere that you can think of.
Sitokei nafasi ambayo unaweza kuwazia tu.
Because when I reached here in Canada the first day,
Kwa sababu wakati nilifika hapa Canada siku ya kwanza,
I went to certain church.
nilienda katika kanisa fulani hapo.
That church, it was only white people inside.
Niyo kanisa ilikuwa ni wazungu pekee.
I went there.
Nilienda hapo, ninaweza kuelewa kidogo, lakini siwezi kusema.
I can understand English, but I can't speak English. There was a lot of people sitting like the way you are sitting.
Na kulikuwa watu kama hivi ambao mnakaa hapa
You can receive the blessing
na mnajua mnaweza kupokea baraka na unaweza pia kutokupokea baraka.
and you can miss the blessing. Because this preaching that I was preaching,
Kwa sababu hii mahubiri ambayo nilikuwa nikihubiri,
you can receive blessing and you can miss blessing.
unaweza kupokea baraka na unaweza pia hata kuipoteza hapo.
When I went to that church,
Wakati nenda katika kanisa hiyo,
I was sitting like the way you have seated there.
mlikuwa tu mnakaa kama hivi mnakaa hapo, sikusema kitu yoyote, pamoja na familia yangu hapo, na mhubiri akihubiri akihubiri,
I didn't say anything. With my family sitting, pastor preaching, preaching, preaching. And pastor came out to the pulpit
na pastor akatoka katika madhabahu
and he grabbed me by the hand.
na akanichukua kwa mikono yangu
He took me to the pulpit and he said, "Listen to me, O church.
na akanipeleka kwenye madhabahu na akasema hivi,
I have all those videos.
munisikize kanisa nzima,
I need this man.
ninahitaji huyu mtu, simfahamu,
I don't know him. I need him to pray.
ninahitaji aombe.
Mimi natafuta aniombeye."
I want him to pray for me.
Na mimi nilikuwa nishikala kimya.
And I was just there sitting quiet.
Siwe kusema anglais.
I don't know how to speak English.
Ilikuwa siku ya pili mu Canada.
It was my second day in Canada.
Pastor mzungu.
That's a white pastor.
Mukanisa mkwe mtu mweusi, mtu mweusi ilikuwa paka mimi na familia yangu.
In a church where there is no black, it's just me and my family.
Nikasema sasa vile ni Mungu anasema na wewe,
And I said, it's because God is speaking through you,
nitafanya paka vile.
I'm going to do so.
Ndaanza kufanya through interpret. Mimi nafamia mzee Jackson anafamia batoto yangu bote.
I know Papa Jackson knows my entire family.
Mtoto wangu mwamira anza kusema Munyanja, hapana tena Mswahili, ndaanza kusema Munyanja. Naanza kusema Muchinyanja.
A son who I can call in Kinyanja,
Yeah, and he was interpreting in English.
alikuwa tafsiri katika lugha ya Kiingereza.
Ile siku kulifanyika miracle ya kuachana chana.
And that day, there were a lot of miracles that happened.
Pale mimi naombea pastor,
When I was praying for the pastor,
pastor akaanguka ku pulpit.
and the pastor went down from his pulpit,
Mimi naona bantu wanatoka mubichi wanakuwa wanasimama kumbele kule.
and I saw people standing here in front.
Asa hawezi kwenda mpaka utuombee.
And I saw, you can't go without praying for us.
Nikawaombea bote, tukakwenda kunyumba.
And I prayed for all of them, and we went at home.
Magharibi mimi naona kunakuwa bantu mingi kunyumba penye bale sifamie bazungu beushi.
And later in that night, I saw a lot of people in my house that I don't even know.
Balikuwa na beusi balikuwa hapo.
And they were all white, mixed with black, everyone.
Balienda kubeba ba famille ingine mishwe kama lipikia simu njoo interpretation, ndio kusema bakwe bafanye interpret.
They went to bring their families. I don't know if because they did translate, but
Ndio pale mimi namielezea, mimi nasema unaweza unapokea blessing,
that's why I'm telling you this. You can receive your blessings na unaweza pia kuipoteza.
you can miss it. Kama tunaangalia mkitabu ya Habakuki inatueleza mambo gani?
If we look in the book of Habakkuk, what it tells us a lot of things.
Habakuki. Inatueleza mambo mingi. Mimi nasimamia pale, you can receive the blessing,
I'm going to start by saying that unaweza kupokea baraka yako
you can miss the blessing.
na unaweza pia kupoteza baraka yako
Just in the small mistake.
juu ya probleme moja tu ama mistake moja tu, kosa moja.
Hallelujah.
Amen.
Pale ni wanasema mimi nilijua peke yangu mimi mwenyewe.
As I say, I'm the only one who knows what I'm trying to say here.
Wakati moya baba yangu Bishop
Sometime, my father, who is Askofu Bishop,
aliingia mkanisa, anakatanisha kanisa ilikuwa na bantu mingi.
he went to a church. The church had a few people, a lot of people.
Anapita kumbele njoo ya kupreshe,
And he came in front to preach.
anasema tu haleluya.
And he said, hallelujah.
Watu wanasema amen.
And people said amen.
Asema kanisa inaisha, twendeni.
And the church has already continued.
Kuna mfuata bibi mwingine mu office yake.
And you're following, there came another man in the office, another woman in the office.
Asema mzee,
And he said,
papa, mimi nataka uniombee.
Papa, I want you to pray for me.
Mimi nilienda kwa ambassade ya nani ya Amerika.
I'm going to the embassy of the United States.
Mimi kwenda. Oh, I went.
Nilienda kwenye ambasade ya Amerika.
Okay. Nilienda kwenye ambassade ya Amerika.
I went to the U.S. Embassy and they denied my visa.
Bana nikataria visa. Mimi nataka uniombeeko.
I just want you to pray for me.
Papa kamuuliza,
And my papa asked him,
ulikuwa mkanisa leo?
were you in church today?
Asema ndiku yangu.
Yes, I was.
Pale nilisema haleluya, ulijibu wala ukujibu?
When I said hallelujah, did you respond or not?
Asema nilijibu.
I said, I did respond.
Asema kamata ile madokima yako
I said, take those documents, go back to the embassy tomorrow,
urudie kwa ambassade kesho, unipikie simu kama unatoka kwa ambassade.
and call me when you're back from the embassy.
Anakwenda kwa ambassade,
And she went to the embassy,
kwa ambassade kule banaangalia, oh, tulifanya mistake.
and the embassy looked there and said, oh, we did a mistake here.
Asema acha passeport yako après 3 jours kwa bebe visa.
Please leave your passport here in 3 days, come and take your visa.
You know you can receive the blessing and you can miss the blessing.
Unajua unaweza kupokea baraka na unaweza pia kupoteza baraka.
You know Abraham.
Unajua ya kwamba Abrahamu,
My God. Hallelujah.
Amen.
Okay, I will request just small chorus.
Play a little bit.
Just small chorus.
Amen. Oh, amen. Oh, amen. Hallelujah, amen. Amen. Oh, amen. Oh, amen.
Amen.
Hallelujah, amen.
Pale pa unaimba kale kamwimbo, kama uko na shida yoyote,
As you are singing this song, if you have any problem, if you have any problem,
kama uko na shida yoyote, kama uko na kyote kile unatafuta Mungu akufanyizie kwa siku ya leo,
if you have something that you want God to do for you today, oh,
come.
tafadhali kuja. Amen. Hallelujah. Oh, amen. Oh, yes. Amen. Hallelujah. Amen. If you need something from the Lord, the man of God says, come forward. Kama kuna kitu ambacho unahitaji Mungu akufanyizie, tafadhali kuja mbele ili waweze kukuombea siku ya leo. Usipoteze baraka hii. Ni muda ambayo kama una maombi yoyote hiyo ambayo unataka wakuombee siku ya leo, ni siku yako special.
Amen.
Hautatoka hapa kama uliingia wakati watu kwenye moto walitoka na baraka zao, na moto ambao unapitia leo ni baraka yako.
Amen. Hallelujah. Amen.
Kama una kitu yoyote, tafadhali kuja mbele. Kama kuna kitu ambacho kinakutatiza katika maisha yako, kuja mbele. Kama kuna kitu ambacho unaombea, njoo mbele. Mhubiri amesema ya kuwa baraka zako ziko hapa na usiipoteze. Usiipoteze.
Hallelujah.
Amen.
This is October.
Hii ni mwezi wa 10.
This is October.
Hii ni mwezi wa 10.
My prayer to my sister who is in front,
Na maombi yangu kwa dada yangu ambayo yuko hapa mbele,
that God close my October with testimony and blessing.
ya kwamba Mungu aweze kufunga mwezi wangu wa Oktoba na ushuhuda na baraka.
Almost 9 days or 10 days from now,
Na najua après 9 à 10 jours kwa sasa
is going to give the testimony.
na atakuja kupana ushuhuda hapa.
Nikuuza, sorry. Mimi namieleza ukweli.
I'm telling you the truth.
Oktoba hii pa kusema malizike,
In this month of October, before it ends, it's going to leave a testimony and blessing.
itamwacha témoignage na baraka.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah. Amen.
Yes, Lord.
Hallelujah. Amen.
Our God and our Father, in the name of Jesus,
Hallelujah. Amen.
I declare blessing of October right now in the name of Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
Bless my sister.
Amen.
Multiply everything that is God in the name of Jesus.
Oh, hallelujah. Amen.
Our God and our Father,
Hallelujah. Amen.
I know you are going to do it, and you continue to do it. You are God of yesterday, today, and forever.
Oh, hallelujah. Amen.
Give him everything that he needs in his life in the name of Jesus.
Hallelujah. Amen. Amen.
Bless
Amen.
in the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit.
Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah.
Thank you.
Amen.
Thank you. Receive, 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 receive,
Amen. Amen.
Nabaki na beba
receive, receive in the name of Jesus.
In Jesus' name.
nabaki na kufa
Amen.
Thank you, Jesus.
komisinga ya.
Thank you, Almighty God.
Hallelujah.
Amen.
In the wonderful name.
Hallelujah.
Nabaki na beba
Amen.
Amen.
solaki tokufa
Thank you, Jesus.
Amen.
Thank you, Jesus.
bigisinga ya.
Amen.
Thank you, Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Tikanga inabeba
Amen.
ina kufa
Oh, amen.
bigisinga ya.
Yesu. Amen.
Amen.
Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
Oh, amen.
Hallelujah. Amen. Amen.
Hallelujah.
Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Amen.
Oh, amen.
Amen.
Hallelujah.
Oh Yesu, unastahili sifa za midomo yetu. Tunakuja hapa Mfalme kukushukuru. Wewe ni Mungu, unasema katika moto hii ndio kwenye baraka zetu, na tunaamini ya kuwa Baba leo hiyo moto ambayo tunapitia. I just feel like the Lord is telling me right now there are still people that needs prayer here. Please take this opportunity to come in front.
Kufa
It's only once, you'll never get it. Before the man of God leaves, the Spirit is telling me, come forward if you need prayer.
nabe
Tafadhali kuja mbele kama unahitaji maombi. Najua hii ni siku ambayo utapata tena. Na Roho inaniambia kuwa this is your opportunity. Hii ndio muda wako. Kuna vitu ambapo unaombea, kuna mambo ambayo unalilia Mungu kila siku. Na unasema Mungu uko wapi? Mungu haonekani. Muda ndio huu sasa. Muda ndio huu sasa. Sababu haitafika tena hapa.
bigisinga
Akienda mtamtafuta, mtampata. There's something happening in your life right now and God wants to transform that. Some of you want jobs. Some of you want miracles. And you are so stubborn to stay sitting down while the hand of God is calling you. This is the time. This is the time. Hii ndio muda. We won't take much long because the man of God is going. And then God is telling me, you are still sitting there. Hata kuita mara pili tena. Muda ndio huyu. Kama kuna mtu anataka kazi hapa, namuita kuje pia mbele. If someone that needs job in this house, please come in front. Man of God, you can still pray for these people as we continue.
nabeba
Amen.
nabaki na kufa
Oh, amen.
bigisinga
Oh, amen. There is still time for you.
Amen.
There is still time for you. And God needs you today. He won't call you again.
Inalemera
Hata kuita tena. Leo ndio siku yako.
inakomisa yo
Kama ume struggle na addiction, kama ume struggle na vitu ambavyo una struggle, leo ndio muda ya kuja kupokea maombi hiyo.
kanga
Leo ndio muda ya kuja kupokea maombi hiyo. Tafadhali, tafadhali tunakuita.
kanga inakomisa yo inga
Mlango ndio huu. Kuna watu wanataka nyumba hapa, kuna watu wanataka kazi hapa, kuna watu wanataka sijui maisha zikuwe stable. This is the time. Muda ndio huu. Muda ndio huu. Na mtumishi wa Mungu yuko hapa juu ya kuombea.
Amen.
Hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Oh, yes. Yes. Esprit Saint, viens ici, Seigneur. Nous voulons te voir, Seigneur. Amen. Asante.
Haleluya.
Amen.
Mungu ananionyesha bintu mingi.
God has shown me a lot of things
Watu wanafunga roho yabo, mnanifunga na mimi mwenyewe kumoja.
that people are closing their hearts.
Mimi siwezi kuforce.
But I cannot force you,
Baraka unaweza unaipokea
because the blessing, you can receive it.
na unaweza unaipotesha.
Oh, Jesus Christ. There are still people needs prayer here. Kuna watu ambao wanataka maombi hapa.
Haleluya.
Amen.
I think mimi naishia pale.
I'm going to stop here.
Niona mieleza, niko narudisha paka hii sauti moya.
I'm going to stop here.
Baraka unaweza unaipokea
The blessing, you may receive them,
na baraka unaweza unaipotesha.
and the blessing, you may also lose it.
Nitampacha nani mwa kidogo. Kulikuwa wakati moya pale nilifika hapa humu mu Calgary,
There's a point when I came here, when I was sitting there,
nianza kuchunga pesa ya kusema ninunue nyumba.
and I was trying to save money to buy a house.
Kuna kwa wakati moya pale mimi nakwenda kwa kanisa,
And where there's a time when I went to the church,
nikasikia sauti ya Mungu.
and I heard the voice of God.
Nikasikia sauti ya Mungu ndio kusema kupeleka.
I heard the voice of God saying, take this.
Tukarudia kunyumba.
And we came back home.
Sikuelezea yake bibi yangu, sikuelezea yake batoto yangu.
I never told my wife. I never told my children.
Nikabeba pesa yote ile nilikuwa nayo,
And I took the entire saving that I had
mimi nenda mimi napeleka ku kanisa.
and I gave it as an offering to a church.
Mimi natumia pasteur telefone.
And I sent it to the pastor through phone.
Uko wapi?
Pastor, where are you?
Uko wapi?
Where are you?
Tukutane fashi fulani na fashi fulani, twende ku bank.
Let's meet at this place so that we can be able to meet.
Kuko pesa ile mimi natafuta kupeleka ku kanisa.
There is some offering I want to give to the church.
Nikapeleka pesa.
And I took the money.
Kesho yake
And the day after,
Mungu anabakiaka paka Mungu.
God remains to be God.
Kampani ile mimi naanza kutumika.
And the company that I started to work from,
Juu mimi niko design by profession.
because me, I'm a designer by profession,
Mimi naanza kushona ba president ba kwa chana chana, chana kubataya jina hapa pana.
I know how to sew clothes for big people.
Njo hii wakati ya COVID banaanza kuuza ma mask kutokea kwa Amerika.
And in this time of COVID, when I started buying masks from America,
Njo nikaangalia ile mask,
when I saw that mask,
nikafuata boss wangu mkubwa.
and I went to my boss
Mimi nasema hii bintu hivi mimi nashonaka, mimi naweza fanya hiki kitu hiki.
and told him, I can do these things, my boss.
Asema sure John, mimi nasema yes.
Deal.
Akanipatia order ya kufanya mamaski ya kampani iko mwiko mafasha kwa chana chana.
And he gave me the order to make masks for different companies.
Mimi nikala na bibi yangu nyumba, mimi namuuliza hii mask tufanye na pesa ngapi?
And I was sitting with my wife that what should we do? How much should we charge for this order?
Asema $1.
He said, $1 per mask.
Mimi nasema $1 inakuwa kidogo.
I said, $1 can be very little.
Okay, mimi nitafanya kwa maybe $1.50.
Maybe I'll just do $1.50.
Nakamata mask ile.
And I took that mask and I prayed.
Nikaomba. Nikakwenda nayo kwa boss.
And I went to the boss,
Nikampatia sasa, oh exact na ile tuko nauza ku US.
told them that they're exactly as we are watching on the news.
Ku US mnauza na ngapi?
And he said, how much are you selling in the US or buying them?
Asa $15 mask moya.
He said, 15 a mask.
Mimi nasema pala mimi nitaifanya na $10.
And I said, no, I'm going to make it for 10.
Sasa no problem John, bring.
He said, Hakuna shida, John, later.
Asa leta yote ile unaweza unaleta.
Bring everything that you can make.
Njo pale sasa nikadévorer secret kwa madamu
And that's when I told my spouse the secret and to my children.
na batoto yangu. Mimi nasema mnakumbuka ile makuta tunaanza kuchunga.
Do you remember the money started saving?
Ndi fois transfer siku fulani na siku fulani ilienda kukanisa.
I made a transfer on this day and this day I went to a church.
Mais sasa angalia makuta inaingia inakuwa triple.
But now look at what happened. Now it's triple.
Kama unasikia sauti ya Mungu, unafunga roho yako na Mungu naye atafunga na yeye roho yake.
When you hear the voice of God and you close your heart, and also God is going to close his. Amen. Oh, hallelujah.
Papa, unatafuta Mungu akufanyishie nini? Utapeleka témoignage.
Baba, whatever God you're trying to seek for God, you're going to take the testimony.
Mawazo ya moyo wangu yapate kibali
Oh, Baba, namuna gani ye? Owe, owe, namuna gani
Atapeleka témoignage next month.
Baba yangu
we?
Atasimama hapa na kupeleka ushuhuda.
mie, Baba yangu mie,
Baba, namuna gani we?
wewe
Owe, owe, namuna, oh, Baba yangu mie.
Baba Yesu,
Ah, namuna gani, Baba yangu, owe, owe.
haleluya.
Baba, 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 namuna gani we?
Baba Yesu,
Owe, owe, namuna gani we?
Hallelujah.
Amen.
I think time,
takushukuru namna gani,
Katika muda huu,
muda unaisha.
the time has passed.
Niona ka témoignage kadogo.
I just have one last testimony.
Mimi naanza kupenda sana mtoto wangu akuya hapa. Mimi nadhani
chakuimbia
kuko rafiki yake moya hapa.
There is one of his friend here.
Niko na mtoto moya.
I have one child,
Ule mtoto wangu ashakuniteswa sana.
and that child has made me struggle a lot.
Kulikuwa bantu walitoka Afrika,
Why do people come from Africa
anazala nabo.
and he gives birth to them?
Bazungu
White folks,
bile wanafanya bilikuwa paka bintu bibaya.
what they're doing is just bad things.
Mais siku moya mimi naanza kulilia Mungu.
But one day, I cried unto God.
Ilikuwa mu June 22nd June hii mwaka.
It was in June 22nd, mwezi wa sita,
Bakamushika kwa polisi.
and the police captured him.
Polisi anasema sasa tumwache paka $17,000 ipatikane ndio atatoka.
And the police said for us to release him, he has to pay a $17,000 bond.
Eko na mtoto kidogo kabebe, alikuwa na nyumba yake.
He has one child who's young,
Mama yake akasikia pale
and the mother was listening there,
kichwa ina
and she was just going crazy.
ona mtoto ni mtoto hata ni mubaya.
Even if the child is bad,
Aba kumkamata bali mkamate kwenda red, anaanza kwenda Red Deer.
they did not capture him here, but they captured him in going to right here.
Mimi namupigia simu kwa wapi? Daddy niko nakuya. Kumbe kuna kwenda Red Deer.
And I told him that, Daddy, I'm coming.
Tunafuata wewe, banasema mwende mkalipe makuta ku parquet njoo tutamwacha.
And they were saying that you have to pay the bond so that we can release him.
Kama Mungu anafika kusumbulia na weye,
When God speaks with you,
anafanya mambo ingine ya kuachana.
he does things that are separate When he went into the prison,
Pala aliingia mu prison, alikala mo 5 jours.
he stayed there for 5 days.
Pala alitoka, yeye ndio nikanaka na mkunikumbusha papa, tuombe avant ya kulala.
When he came out, he was the one reminding me, Papa, let's pray before we sleep.
Na 17,000 ile balisema tutalipa,
And the bond that they said for us to pay,
tunambambia kunyumba.
we're going to...
Bakambambia alikuya house arrest.
Oh, so he was placed in a house arrest.
Ni mtu anaanza kutumika, alikuwa na kazi mzuri.
He had a good job, but everything got destroyed.
Vyote vikaharibika. Nikaangalia, nikachukua bibi yake na mtoto kunyumba na batoto, yana hata mtoto mwana batoto, nikawachukua kunyumba.
And I took his wife and children, took them home.
Mtabaona batakuya hapa, atashimama hapo kwa kupeleka témoignage.
And one day you'll see them here.
Kama Mungu anatafuta kutembelelea, atona mkataria muinjia, atakupata muinjia.
When God wants to visit you, even when you say no to this way, he's going to find you here.
Kama una pesa ya kusema kupeleka kwa Mungu na katala kupeleka pesa,
If you don't have money to take to the God,
Ataleta kitu ingine, pesa yote nenda.
He's going to bring something that that money just disappear.
Ni mzuri ya Mungu, ni ya Mungu, ya watu ni ya watu.
For God is for God and for the people is for the people.
Nikaomba maombi, 17,000 inakwenda.
And I prayed a prayer. And that 17,000 board was gone.
Na leo hii kama nashimama hapa,
And today as I'm standing,
anakuwa kama malaika.
he's just like an angel now, that son.
Anazo kamata hii tumbako yao hii, nikasema nikachoka, utarabisha mtoto bala natoka mule kitu yote anaacha.
When he came from there, he stopped everything. He was smoking, doing things, but once he got released, he stopped everything. Hallelujah.
You can receive the blessing,
Unaweza kupokea baraka na unaweza kupoteza baraka.
you can miss the blessing. Let us pray.
Tusimame tuombe.
Yu mwema, yu mwema,
Baba, mimi nakuabudu, mimi nakushukuru kwa mapendo, furaha, haki na imani.
yu mwema,
Yesu, kwa siku ya leo mimi nasema unabariki watoto yako.
mwema, yu mwema,
Ikiwa wale wanalipeleka, acha mkono yako ibaguse, mkono yako ya baraka ibaguse katika jina la Yesu.
mwema, yu mwema,
Ikiwa wale walikala kukiti, Baba ubatembelelee, Yesu usumburie nabo,
mwema, mwema, mwema,
ubavisite katika jina la Yesu. Pale tuko natoka hapa, ufanye surround magari yao, ufanye surround manyumba yao, ufanye surround kazi yao, ya kwamba mkono wa Satani hawezi kufika kukitu yao. Baba, mimi nafunga yote na mimi naiweka katika jina ya Yesu. Mbyanga mwine moyo mwine mpamvu zonse, kamba kachikondi, kamba kachifundo chanu mbyanga, nikuti mulemekezeke, nikuti mutamandike. Atate, kwa inu kulibe cholepereka, vonse nivoteka according to your riches and glory. Nikuti mulemekezeke, nikuti mutamandike, ni muzina la Yesu Kristo nipemba ndikuyamika.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Asante.
Pate kibali mbele zako.
Asante. Thank you.